Shangwe kubwa, national team leo imeondoka na alama 3 ugenini, na hiki ndicho ambacho sisi tulikuwa tunalilia mchezo uliomalizika ule wa kwanza ambao tulicheza dhidi ya Ethiopia. Mliona tulikuwa tumelalamika namna gani mwalimu alikuwa ameondoka na first 11 yake ya kwanza katika mchezo ule uliopita. First 11 ya mchezo uliopita haikuwa rafiki kwa timu yetu kuonekana inaweza ikatoka katika kila idara kusogea mbele kuonyesha mashambulizi. Leo away mwalimu ameifungua timu. Kanza na kiungo vizuri cha Mudathir Yahya basi Faisali kwenye namba 10, namba 6 akacheza Novatus Dismas. Timu inakuwa inabalansika, unaiona kabisa timu inaweza ikashambulia na ikaonyesha nini inataka. Mbele kwenye idara ya ushambuliaji Edwin Balua akaja akacheza na Clement Mzize na Waziri Junior Shentembo. Sasa kilichobadilika unakiona moja kwa moja uwanjani. Timu inaweza kukaba ikabalance kama ugenini na inaweza ikatafuta goli ikapata. Kwa sababu gani? Wako watu ambao wanaweza wakatengeneza nafasi, wako watu ambao wana uwezo wa kutumia nafasi, wako watu ambao wanaweza wakaweka purukushani katika idara ya ushambuliaji. Mudathir Yahya basi hichi alichokifanya leo wala sio kigeni kwetu sisi washabiki wa mpira wa Tanzania. Sio kigeni. Yaani tushazoea kumuona Mudathir mechi ngumu akiwa kama kiungo namba 8 kwenye majukumu yake, atasogea eneo la mwisho na atafanya maamuzi ya mechi. Ziko mechi nyingi sana Mudathir lazima apige simu. Hiyo ngumu iwe ndani ya nchi hadi nje ya nchi. Mudathir akicheza namba 8, nchi hii hakuna kiungo namba 8 wa kumzidia Mudathir Yahya basi.
Ah, godi.
Shekhe, hilo nakwambia mimi sio leo, nakwambia kimkakati zaidi ya miaka miwili nyuma. Mudathir ana kiwango bora kweli kweli, kuanzia kwenye mashindano yale ya shirikisho mpaka Yanga anacheza finali. Mudathir alikuwa na kiwango kizuri. Njoo Champions League Yanga ameenda mpaka robo finali. Muda alikuwa na kiwango kizuri msimu uliomalizika. Mudathir kafunga magoli mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unaachaje, unaanzaje kupanga timu ya taifa ile mechi na Ethiopia? Muda anakaje nje? Yaani Mudathir anakaje kaje nje tukakuelewa sisi.
Wewe goli unaniambia ile mechi ya Ethiopia ungeweka kama kikosi cha leo.
Shekhe, yani Ethiopia sisi kwenye mahesabu yetu tangu tunapangwa kwenye hili kundi, Ethiopia tulikuwa tunamkanya nje ndani Ethiopia. Na huyu kuku mwingine gine naye tulikuwa tunamkanyaga nje ndani. Sisi wakubishana naye kwenye ile kundi alikuwepo ni Kongo peke yake. Kama ikiwezekana tugawane naye alama 3 kwetu 3 kwao. Ikishindikana kwao tutoe sare, kwetu tumkanyage.
Ah, godi.
Shekhe, na ukitaka kujua kwamba umeona ile timu ilivyocheza leo, mwalimu asichukulie poa, acheze namna ambavyo ugenini inataka. Umeona ugenini inavyotaka? Pap moja moja. Unaangalia alama moja inaweza kukusaidia, kwa sababu hata tungeondoka na alama moja tungekuwa na alama mbili. Alama mbili si tungekuwa nafasi ya pili bado kwenye kundi. Tulikuwa bado tuna nafasi. Ndio muda kama ule unatuingizia Himid Mao Kami, unamuingiza yule nani Msola yule Pasco Mshindo. Si tunakuelewa kwa sababu gani? Ukimuingiza Himidi katika muda ambao uko ugenini unahitaji sare. Himid Mao ukimuingiza na Msonda kama winga, si tunakuelewa. Pasco Mshindo tunakuelewa kwa sababu gani? Unaenda kuongeza nguvu kwenye ukabaji, lakini utakuwa unalinda kwa kushambulia, kwa kushtukiza, ukiwa na mabeki ambayo anaweza kushambulia. Sasa uko nyumbani, tunataka ukiwa nyumbani cheza kama uko nyumbani, ukiwa ugenini cheza kama uko ugenini. Tunakuelewa. Yaani uwezo ukaja nyumbani unatuchezea kama uko ugenini, alafu unacheza na nani sasa? Ukiwa unacheza nyumbani kama uko ugenini, cheza na timu kubwa zaidi iliyokuzidi.
Morocco,
Morocco mcheza sio Kongo, Kongo level yetu. Yaani shekhe, Kongo level yetu. Yaani Kongo hata sio kumwogopa hata sasa hivi nafasi tu.
Morocco, Algeria,
Ukicheza na Morocco, Algeria, Misri, Ivory Coast, Senegal, ukicheza nyumbani unajilinda.
Ivory Coast.
Sisi tunaelewa hapa tunacheza na big team. Yaani tuna haki ya kujilinda, lakini unatuwekea kibabage Shabalala upande mmoja. Unatuwekea huku muda nani Himidi anacheza na Nova kiungo namba 6. Sasa unategemea Faisal atachezaje? Faisal huyo hapo. Kaachiwa muda hapa nyuma, ana muda anasogeza timu, Faisal kapata nafasi ya kupiga, kapiga goli. Kapiga chuma nyingine ile pale, Mudathir imelemea chuma, watu wanashangilia. Timu yetu tunaijua, msituchanganye. Tunaposema timu yetu tunaijua, tupangieni timu yetu tunaijua, tufurahi. Wanajeshi tuliwaambia mimi kwamba watakuja kutuita wanajeshi mtaani, nyumbani twende uwanjani. Wanajeshi wakituita uwanjani wakiwa na matokeo mazuri wale pale. Si umeona wameshinda 2-1. Wale ndo wanajeshi ambao wametumwa kazi, washinde, alafu sisi tuamini kwamba kama tumeweza kushinda away, tukibidua nao wa jamaa tukija nao hapa Benjamin Mkapa, wale wanajeshi wana uwezo wa kufanya kazi, sisi tukaitika uwanjani.
Watu wengi wanaamini Tanzania inapata matokeo mazuri ikiwa ugenini, ikiwa nyumbani mara nyingi imekuwa shida.
Sio kweli kaka, hiyo lugha ilikuwa inazungumzwa hata kwenye klabu ya Yanga. Yanga alikuwa anaambiwa anapata matokeo mazuri away, nyumbani hawapati. Yanga washindi nyumbani siku hizi kwenye mechi za kimataifa, si wanashinda?
Wanajipigia.
Shehe, kilichokuwa kinahitajika Ni confidence ya watu kuonekana anapata matokeo akiwa nyumbani. Hatuwezi kuwa tuko nyumbani tunacheza kama tuko away. Yaani kulikuwa na sababu gani juzi ya kucheza na Kibabage na Shabalala, Imidi, Nova na ile mibeki mingine iliyobakia nyuma? Timu ingeflow vipi kama umebaki na Faisali na Mzize mbele na Barua? Ndio ambao wana kacha ya ushambuliaji. Leo tumecheza na watu wangapi ambao wana kacha ya ushambuliaji? Una Edwin Balua, una Clement Mzize, una Waziri Junior, una Faisal Salum na una Mudathir haya basi watu watano. Wao watu wana uwezo wa kukaba na wana uwezo wa kushambulia vile vile, wakashambulia na goli likapatikana. Hajapatikana leo.
Kelele zako zimelipa.
Hatuja enjoy. Hatuja enjoy.
Kelele zako zimelipa.
Sasa unafikiri sisi tunataka nini? Si kwenye nchi yetu kuna vitu tunavitaka vichache sana. Wala hatupigi makelele, sio sukari imepanda sana, sisi utukute hayo mambo hatupigi sana kelele. Sisi tunataka kama hivi tupate burudani zetu. Tugeni matokeo mazuri ya mpira kama hivi.
Maisha magumu na burudani tukose.
Maisha mengine endelee. Shehe, yani sisi watu wa mpira hatutaki vitu vingi. Shinda huko, njoo nyumbani mkanyage mtu. We Kongo jana alivyomsulubu yule Ethiopia, wewe umejisikiaje yani? Yani tena kwa Mkapa. Yani uwanja wetu Kongo ndio wanaotumia vizuri. Kwa nini uwanja ule hautumie Kongo vizuri tusiutumie wenyewe? Sisi tumejenga pale kwa ajili ya Kongo pale. Ule uwanja sisi tumeujenga kwa ajili ya Kongo. Yani kodi za wananchi zijenge uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu furaha apate Wakongomani sio sisi. Oya, mkirudi kwa Mkapa, yani msione tumechekelea leo tumekenua, mkirudi kwa Mkapa tunataka matokeo.
Kocha hajajisafisha. Juzi ulisema kocha amezingua.
Shehe kajisafisha, sikabadilisha squad, na ndio tunachotaka. Na wakirudi kwa Mkapa ajue kabisa tunataka matokeo, tunahitaji kufuzu AFCON tena, kujenga confidence ya kuja kucheza AFCON ya nyumbani. Hili lazima litendeke. Morocco twende AFCON kibabe.
Ikiwezekana atuongezee wachezaji, benchi jeupe sana.
Godi baada ya Mudathir nilisikia kivumbi na jasho.
Benchi jeupe sana, ikiwezekana tuongezee wachezaji.
Hili lilitoka wapi Godi?
Huyu kaongea point sana.
Benchi jeupe sana.
Tunahitaji benchi liongezeke watu. Kuna watu wa maana wameachwa kwenye benchi lile. Wa maana sana. Yaani kuna yule ambaye anacheza Uingereza fullback ya kulia, Haji Mnoga, tunahitaji arudi kwenye timu. Yule ni mwanaume wa mpambanaji kwenye position yake. Naamini hata hawa kina Pascal Mshindo anacho cha kujifunza kutoka kwake. Mchezaji professional anacheza ligi kuu huko, anacheza Uingereza kwenye ligi 1, lakini hizo ligi 1 ya Uingereza ni level kubwa kuliko hata hii ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji, mwalimu afanye research vizuri, atuletee watu wetu, atuongezee watu. Wachezaji wa kina Charles M'Mombwa waongezwe, warudi kwenye squad. Timu yetu ina uwezo wa kufanya mambo makubwa na wachezaji tunawajua ni wa Tanzania. Sababu mshatuaminisha Mombo ni Mtanzania na kweli Mtanzania, basi acheze. Mmetuambia Haji Mnoga ni Mtanzania na kiwango tunamuona anacho cha kuitumikia timu ya taifa, aje acheze. Msitetee wachezaji ambao mnawadalalia. Maana unajua kuna muda wanaita wachezaji kwa sababu wanawadalalia, wanawatafutia kuwajazia profile yao ili wauzwe.
Unamkumbuka Kwesi Kawawa?
Narudia tena, wachezaji wenu ambao mna uhakika mnawadalalia ili mje kuwauza, angalieni wachezaji wenye viwango vyao warudi kwenye timu ya taifa waje watuge matokeo mazuri na mechi zetu za nyumbani. Umeuliza kuhusu nini?
Kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho ni Kivumbi na jasho ni nyimbo ya hamasa.
Timu ya taifa Godi, kivumbi na jasho.
Ni nyimbo ambayo ina, kwani sisi ile Yanga kwani ilikuwa kwetu?
Ama sasa nani?
Sisi wenyewe tumechukua tu huko Kongomani huko tumeenda kuichukua kwa TP Englebert Mazembe. Ile ni nyimbo ya hamasa ambayo inakuonyesha kwamba leo kama ni ngumu basi leo kivumbi na jasho lazima kitoke. Leo ilikuwa ni kivumbi na jasho.
Ila kwenye wimbo hajatajwa Yanga.
Hajatajwa Yanga, hajatajwa nani?
Kivumbi na jasho.
Wanangu leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Zingatia. Hajatajwa Yanga.
Kwa hiyo ile imetumika ni leo kivumbi na jasho, na kimekuwa kivumbi na jasho.
Lakini hiyo nyimbo Tanzania ilitambulishwa na Young Africans.
Ni kweli, lakini si yenyewe tumeichukua upande wa pili, tumeenda kuibeba kule TP Englebert Mazembe ili tufaa. Lakini kwa vilabu tutatengeneza timu zetu ambazo nyimbo zetu ambazo zitakuwa nzuri kwa ajili ya hamasa, na nyimbo za timu ya taifa vile vile tutakuwa nazo ambazo zitahamasisha zaidi uwanjani. Tutarudi tukiwa imara kama mashabiki, wala tujaikatia timu yetu tamaa. Tunachohitaji tupangiwe timu yetu nzuri ambayo kila mtu akiona anajua leo kuna kitu kinaenda kutokea.
Godi, tuelekee kumaliza maliza sasa. Magoma kapigwa kapa tena jana. Hachoki bwana Godi kidogo.
Leo ni timu ya taifa shekhe. Leo ni taifa.
Hachoki.
Magoma kapigwa knockout tayari, knockout nyingine tayari ameshaondolewa kwenye mchezo. Kilichobakia ni yeye anasema anataka kwenda FIFA, na sisi tunamwambia kesi za FIFA lazima uwe na hela. Kesi FIFA sio bure kwamba unaenda kama unavyoenda Kisutu. Huko ukienda Huyo msikiliza kesi anataka muamala uweke mezani, na muamala sio milioni 2 wala milioni 1. Muamala lazima auze kijumba chake, auze na iPhone ya macho matatu, auze jicho la tatu la iPhone. Haki ya Mungu mimi kesi.
Au tuwaachie tu.
Oya, kesi za kule kama huna tajiri, kama huna tajiri lazima auze ile nyumba, alafu Magoma auze na iPhone ya jicho la tatu.
Kama vipi tuwaachie?
Watu wanapata kama iPhone matatu anawajua anapataje pataje. Sasa auze ndo apeleke kesi kasi ya Yanga. Tofauti na hapo shekhe hana la kufanya.
Anasema mtafungiwa usajili na kimataifa.
Sisi tufungue usajili kwa ajili ya bwege mmoja kama yule. Yule bwege mweupe tu. Yeye
Simuite professional bwege bana.
akatafute jambo lingine la kucheza nalo. Ile Yanga ya sasa hivi sio ya kucheza nayo. Na akifanya masiara wanamfunga. Wallahi nakwambia wakifanya masiara wale wako serious. Mimi nakwambia katika watu hawana masiara,
Magoma yupo serious.
katika vitu watu hawana masiara navyo, wale watu hawana masiara na Yanga. Wanajua namna gani inafurahisha nchi na inahitaji kwenda hivi. Wewe kweli mama kaka jukwani anasema anatafutia wadhamini Simba na Yanga, alafu wewe kuku mmoja utoke tu kaishtaki Yanga kasi ifungiwe. Wewe unaijua timu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wewe?
Anachezea moto.
Anachezea moto hapo. Nikimwangalia ni mzee ambaye tayari akili yake imerudi. Unajua nyie hamjui kwenye ukuaji wa binadamu kuna akili za utoto ambazo tunakuaga nazo tukiwaga watoto, lakini tukisogea kwenye ujana huwa tunakuwa na akili timamu zilizonyooka, na ukisogea kwenye uzee, utu uzima wa mwisho, nao unarudi kwenye akili za utoto.
Ishia hapo hapo usije ukapitiliza. Ishia hapo hapo usije ukapitiliza.
Yaani yule Magoma saizi yuko kwenye akili za utoto za mwisho kabisa za duniani.
Haya God, mnarudi kimataifa CBE sasa. Huyo mnaenda huko.
Tunawapokea, si tuko tayari.
Au mnaenda mnatangulia kwenda kwao.
Si tunaenda wakati wao tunaenda Ethiopia na sisi tutakuwa Zanzibar, amini kwa maandalizi, kwa sababu mechi hii kimkakati tutaenda kuitizamia Zanzibar kitaifa, yani kitaifa kutoka kwa ajili ya uwakilishi kama mashabiki, tutaanza kwenye hatua ya makundi, lakini kwa sasa hivi wanajeshi wanaenda wanapambana na watarudi na alama 3. Kifo tunaenda kukamilisha pale Zanzibar.
Na hapo mnaenda.
Kwa sisi sasa hivi tunatangulia Zanzibar kwenda kufanya maandalizi ya mauaji.
Taifa limefurahi leo. Watu
Taifa limefurahi, kila Mtanzania amefurahi na mama amefurahi. Ahadi ya milioni 500 ya wao wakifuzu kwenda AFCON, naamini mama ataitekeleza. Kwa hiyo hela ya mama leo kwanza watakuwa wameila, na ile hela ya Simba na Yanga ile ndo wameikosa kwa sababu ilibidi washinde na mabao 3. Lakini Simba, Yanga, Azam wafikirieni vijana, kwa sababu tumeshinda tukiwa away goli 2, zile 3 zitakiwa ziwe rupaso, lakini 2 kwa away wapewe mzigo wao.
bado moja.
Yaani vijana leo wapewe mzigo wao vizuri tu. Tano tano, tano ya Yanga, 5 ya Simba, 5 ya Azam na 5 ya mama. Wapewe vijana waokote.
Leo umewataja wapinzani wako vizuri.
Ile ni away game ngumu sana.
Timu ya taifa. Leo tuko kwenye timu ya taifa. Leo wanaitwa Simba. Simba watoe milioni 5. Yanga watoe milioni 5, Azam watoe milioni 5 na mama Kizimkazi milioni 5. Itimie 20 wapewe watoto zawadi, wamefanya vizuri.
Likishapita hili, likishapita hili.
Mwandishi, kuna swali la kizushi hapa. Mwandishi, kuna swali la kizushi.
Likishapita hili Simba sio Simba, ni madunduka. Endelea nayo.
Huyu mzee hajashangilia goli la Feisal.
Hapana.
Tumemind.
Hapana, mimi nimeshangilia.
Kiukweli katika kamera zako kaangalie kwenye klipu.
Mimi nimeshangilia goli la Feisal.
Katika kamera zako kamwangalie Godi kama kashangilia ile goli.
Feisal, nisikilize. Mimi kwanza ni hawa wajui. Feisal sina ubaya naye akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa.
Mimi kaniimbisha nyimbo, mimi ni mnyama.
Mimi hapa sio tu Feisal.
Mimi ni mnyama, ila kaniimbisha nani nyimbo ya Yanga na nimeimba, ila goli la Feisal hajashangilia, hajanitendea haki.
Narudia tena anielewe na ili ajue kwamba nimekiri mbele yake, nisikilize. Feisal sina ubaya naye akivaa jezi ya timu ya taifa. Mimi sina ubaya naye. Na wala mimi na yeye hatuna chuki binafsi.
Sasa kwa nini ile goli hujashangilia?
Ugomvi wangu mimi na yeye muda ambao anakata uno, muda wa kutumikia klabu yake. Akiwa anakata uno pale mimi ndo na ubaya naye.
Tunaongelea goli, tunaongelea goli.
Tunaongelea goli.
Goli la Feisal nimeshangilia, goli la kusawazisha shekhe.
Kwa nini hujashangilia?
Goli bora.
Mwandishi kaangalia kwenye klipu.
Tena man of the match leo mimi nampa Mudathir Yahya basi.
Unaona? Unaona? Wewe
Muhimu.
Goli ya ushindi.
ni Feisal.
Kwa nini?
Kafunga goli, katengeneza pia goli. Ile shuti bila shuti la Feisal
Ni goli la muhimu.
Bwana mchezaji kwa dakika alizocheza leo Mudathir na aliyoyafanya na goli alilofunga la kimaamuzi,
nani angefunga goli. Goli la muhimu kivipi? Wewe acha wewe.
Goli gani
Acheni chuki binafsi nyinyi.
always kama ni mzungu na una akili timamu, man of the match ni Mudathir Yahya basi.
Hapana.
Asante sana.
Mimi napinga.